Hapa Nairobi kabla mwezi ule wa sita. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba kaunti ya Migori imetambua vituo kadhaa vya afya katika kaunti ndogo zake ambapo dawa ya kuzuia maambukizi ya virusi vya Ukimwi lenacapavir itaanza kutumika. Mkurugenzi wa afya ya umma kwa kaunti ya Migori, Clement Ayungo, alisema maeneo yaliyochaguliwa yapo katika maeneo ambayo yamekuwa na viwango vya juu vya maambukizi ya HIV.
This is a game changer. There's a lot of stigma if it comes to the key population. And if you have to come to the facility only twice a year, it's better for especially people who are self-stigmatized or face any type of stigma. This reduces the number of times you come to the clinic.
But at the end of the day, we have to understand it's all about sensitization, understanding, and the will to take the drug. So you might be having all that positivity, like, yeah, people are going to be using the injectable. But again, are the young people having the right information, they get will to actually go for the injectable?
We have trained our people and we are really ready to roll it out. What we are waiting is just that it is the government to give us the official date of the national launch. Then we'll castigate it down to Migori County and also do a county launch.
Na kutokana na ongezeko la idadi ya wagonjwa mahututi katika kaunti ya Trans Nzoia na maeneo